Hii ni Morning Punch wazee, ndani ya IAA Media. Msemaji wako ni Alice Ali. Ukipenda niite Msela Msafi au vipi? Imeenda wanangu. Tuko katika mazingira ya chuo, kama kawaida yetu kushare vibe na masela na wana, tuna share vibe na tunashare nao au vipi wanangu? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hope Stanley.
Rafiki zako wengi ni wa kike wa kiume?
Rafiki zangu wengi mimi ni wa kiume.
Sababu kubwa ipi ambayo imefanya usichague, yani kwa nini asiwe mwanamke akawa rafiki zako wanaume?
Yaani rafiki wa kiume yani wanakuwa hawana ule unafiki unajua. Lakini mara nyingi marafiki wa kike yani wanakuwa wana wivu kwa wasichana wenzio.
Brother, unaitwa nani?
Ah, naitwa Amani Fred Wangoli.
Comment gani ilikukera sana, yani umeposti picha yako afu mtu yani
Kwanza sometimes kwa mfano tunazungumzia status, unaweza kuweka status ambayo unategemea kwamba kwa upande wako na bwana hii mpiga picha ile imekaa, unajua? Alafu na post mtu ana sometimes ana comment ile emoji kama anaweza akashangaa, emoji ya kushangaa maybe, au mwingine ana post anakuambia oya imekuwaje hapo? So unajua yani ni kama ile yani kama haamini kitu kama unaweza kufanya ukapiga picha kali nini, si unajua? Yes, yeah, vitu kama hivyo sure.
Wewe type gani za story ambazo zikipigwa huwezi kuchangia kabisa?
Mara nyingi inapokuja issue ya swala la siasa, si unajua? Hiyo unakuta mtu hata unawaza kwa hapa niongee nini, unakuta unavunga kwa sababu vijana sio kila kijana anafuatia masuala ya siasa.
Inakuwaga issue kubwa sana kwa wanaume yani kupika afu kuoshosha vyombo. Wewe kwako imekaje?
Ah, baba ni jau, yani bado ni kipengele, yani kupika mpaka uwe na vibe na unapika, kuosha vyombo wenyewe, yani ndio mwingine unavutia sana, yani ndio uoshe.
Masufuria nini ile kusugua sugua nini fresh au ndio hivyo kuvuta vuta?
Kuvutavuta sometimes.
Kiasi gani cha pesa ambapo yani ukiwa una out mwenyewe hivi ukiwa nacho mfukoni unakuwa comfortable, unajiona kwamba ile kinyamwezi?
Ah, kama 50 hivi nikitembea nayo hapo unyama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Elisha.
Nguo gani ambazo huwezi kuvaa?
Ah, nguo zenye crazy.
Nguo zenye crazy.
Ndio siwezi.
Kwa nini crazy?
Kwa sababu kutokana na maadili yake. Ndio siwezi.
Hasa vijana wengi ndio unakuta kwamba yani nguo unakuta nguo pana hivi mtu ma crazy ma crazy ndio unakuta unyamwezi. Wewe kwako
Sasa ndio changamoto eh. Yeah, maanake usiishi kutokana na vijana wanataka nini au dunia inataka nini. Ishi kutokana na akili yako inataka nini wewe mwenyewe.
Nini ambacho yani nikikuuliza nitakuwa yani nimeku out yani?
Ah, kuhusu historia yangu. Ndio.
Kubwa ni historia yako.
Ndio, ndio kikubwa.
Kwa nini historia yako?
Maana historia, kila mmoja na historia yake. Ndio. Na tunapozungumzia historia tunazungumzia mambo yaliyokushapita. Yeah, kwa hiyo kidogo sipendi kuulizwa kuhusu mambo yaliyopita. Labda niulizwe mambo yajayo.
Madam, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani?
Naitwa Lilian Masawe.
Kitu gani ambacho kikikutokea mbele za watu yani kinaweza kikakukata mood yani?
Pale nimekaa watu wakaanza kucheka tu, afu wanakucheka wewe, afu unakuwa uelewi nini wanachokicheka. Ile ni sipendi.
Hii sio mwisho wanangu, au vipi? Tuendelee kutusikia, kuendelea kutufuatilia katika platform zetu, media zetu, IA Media. Bwana, aishi mpaka ishe, leo imeisha. We done.
The Morning Punch.